Mtazamaji wa Phinu TV, hii ni Amka na Soka, ndivyo ambavyo naweza nikakwambia. Na leo tumekita kambi maeneo ya Bismillah Hotel almaarufu kama Kijiwe cha Kahawa, ambako tumekutana na wadau ambao tunazungumza nao siku hii ya leo kuelekea mechi baina ya Simba dhidi ya Al Ahly tarehe 29, lakini vile vile Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns siku ya tarehe 30. Tunakwenda kuyasikiliza maoni ambayo wao wanayo, yale ambayo wameandaa kama mashabiki kutokea ndani ya mkoa wa Katavi.
Kwa majina naitwa Bwana Hamidu Frank Omero. Mimi ni mshabiki wa wananchi. Gemu ambalo tunahusiana kati ya Yanga na Mamelodi ambayo itafanyika tarehe 30. Sisi washabiki wa Yanga tuna asilimia kadhaa za kuweza kushinda kwa sababu kikosi tulichokuwa nacho mpaka sasa ni kikosi chetu kilichokuwa imara, kiko vizuri, na mpaka muda huu tumefika sehemu tumeingia, tumekofa kuingia nani robo finali. Nimeke timu yetu katika timu zile zote zilizoshiriki toka awali na mpaka tumeingia makundi, kwa hiyo nimeke tuna uwezo kwa ujumla. Kwa hiyo kama Yanga tuna uhakika wa Benjamin Mkapa kuweza kupiga goli zisizopungua goli 2 mpaka 3. Kwa hiyo kwa timu zote nikiwa kama mshabiki siwezi kung'ang'ania sana kwa timu yangu. Mimi ninachokiomba asilimia 100 kwa timu zetu, kwa sababu ni timu mbili peke yake, ni nchi moja tu ambayo ni ya Tanzania ambayo tumeingiza timu mbili ambayo inahusiana ni Simba na Yanga. Kwa hiyo hizi timu mbili zote naziombea katika uwanja wetu tuweze kufanya kazi nzuri sana kwa Waarabu wapigwe wasiopungua magoli 3, Mamelodi wasipungue kupigwa magoli 3, ili tutapoenda marudiano hata kama tukiweza kutoa sare ili tuweze kuingia nusu fainali. Ni lazima kama sisi wa Tanzania katika timu zetu zilipofikia tuachane na ushabiki wa Yanga na Simba, ila tusimame pamoja, tuungane pamoja kama jinsi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ameweza kutuunganisha na kutupa sapoti kusema kwamba tuwe wa Tanzania na tuwe wamoja, tupende kilichokuwa cha kwetu. Kwa hiyo hatua tulipobaki sasa hivi ni kushirikiana kwa pamoja, kuziombea timu zetu ili timu zetu hizi zitapokuwa zimefanya kazi nzuri kuingia nusu fainali, moja kwa moja tutakuwa tumetangaza nchi yetu, na nchi yetu hata dunia huko nje watakuwa wanabaki mpaka sasa hivi wanashangaa kwamba hivi Tanzania kuna nini huku.
Simba na Yanga peke yake kwenye bara la Afrika ndio timu pekee ambazo zimeingia timu mbili kwa nchi moja. Kwa hiyo niseme kwamba kwa kuwa tumeingia kwenye mashindano makubwa haya, tumeandika historia kwenye ramani ya mpira. Mimi niwaombee watani wangu Simba wacheze vizuri, japo wana mashindano makubwa magumu, kucheza na Al Ahly huwa sio mchezo. Pia Mamelodi kwa Yanga ana muda mrefu hajacheza nao. Kwa hiyo kocha atakayeingia na mbinu nzuri ndiye atakayeshinda. Kwa hiyo mimi tu kwamba niwatakie wote, kwa sababu mama naye ametoa hamasa ya kununua kila goli milioni 10. Kwa hiyo wachezaji wana morali kubwa sana.
Mi naitwa Juma Hussein Ali. Mimi ni mwanachama au tuseme ni mpenzi wa Simba kidakidaki. Muono wangu mimi ninavyoona Simba kama Simba tuna ushindi wa goli 2-0. Na Simba hii iliyopo hivi sasa kweli tumeingia kwenye mashindano kwa legelege, lakini ushindi tuko nao kama kawaida. Na haya maneno ninayoyasema mimi nitayarudia yamo kwa baadaye, ila nilikuwa naomba Watanzania wawe pamoja na Simba na Watanzania hawa wawe pamoja na Yanga kama rafiki zetu, kwa sababu Al Ahly ni timu kubwa ambayo inatushinda uwezo na kila kitu, ila sisi Simba tutajitahidi kukabiliana naye.
Sawa, neno lako sasa kwa washabiki ambao hivi sasa wanakutazama kupitia Phinu Media, nini ambacho unawaambia washabiki wa Simba na wa Yanga kwa ujumla?
Mashabiki wa Simba ninawaomba waje kwa wingi tu, waje kwa wingi waitizame Simba.
Sawa, mtazamaji wa Phinu TV, Amka na Soka, ndivyo ambavyo tunaendelea kuamka, na ni mapema kabisa siku hii ya leo tumekuja kukita kambi tukiwa tunazunguka maeneo mbalimbali ya mji wa Mpanda na hasa ndani ya manispaa ya Mpanda, tukiendelea kuzunguka na kujaribu kuzungumza Na baadhi ya mashabiki mbalimbali wale kindakindaki kabisa wenye timu zao, na hapa kuna kijiwe hichi cha Bismillah, kijiwe cha kahawa. Umesikia namna ambavyo wa mashabiki wamezungumza mtazamo wao na namna ambavyo wanachukulia mechi kwa uzito. Kila mmoja ametoa maoni yao. Mimi nikukumbushe tu usisahau kabisa kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata vitu vingi na vizuri kweli kweli kupitia PHINU Media. Mimi hapa unayenitazama, la kwangu jina Juma Waziri, lakini siko peke yangu, niko na timu yangu kwa ujumla. Tunafanya kazi kwa uzuri kabisa kuhakikisha kabisa wewe mtazamaji unapata kile kilicho bora. Katu katu usiache kutufuatilia, viko vitu vingi, yako mambo mengi tunakuletea kupitia Phinu TV, na hii ni Amka na Soka.